Dabbir amraka wallahu almudabbir fi infaqika min ghairi tabdhir, pangilia mambo yako katika kutoa, usitoe kwa fujo, usitoe mali yako yote, weka kiasi fulani, lialla tahtaja ila nnas, usitoe mali yako yote mpaka ukafikia hatua kuwekwa wahitaji watu. Yani ulitoa sana, inafikia sasa wewe ndio unahitaji sasa watu wakupe na wewe. Fa inna hifdha almali min ad-dini, anasema hapana, kuhifadhi mali ni katika dini. Akisha huku kwenye chapa yangu nyingine wakatoa dalili, fa fil hadith, kuna hadithi fulani Mtume swalla salam ndio ametoa hii nasaha ya Ibn Jauzi, anamuhusia mwanaye, na wewe nasaha amuhusie mwanawe akiwa ni yule mtoto ambaye mashaallah anapenda dini na anapenda kutoa sana, mwambie Mtume anasema innaka antadhar warathataka aghniya khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuwaacha warithi wako wametosheka ni bora kuliko kuwaacha ni wanyonge wenye kuinua mikono wanaombaomba watu. Rawahu al-Bukhari, haipokea hadithi hiyo Imam al-Bukhari 2742 na Muslim 1628 katika hadithi ya Sa'id ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Kwa hiyo chukue nasaha ya Allah tabaraka wa taala, nasiha kwenye Qur'ani kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla Ibn Jauzi kumuhusia mwanaye. Allah anasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wale ambao wanapotoa hawatoi kwa kubana sana vitu visivyoenea na hawatoi kwa fujo sana wakati kwa wakati. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast fataq'uda maluman mahsura. Allah anasema kwenye sura Isra, usijalie mkono wako kwenye shingo, yani hauingii kwenye mfuko. Kila mtu akikwambia la, hali ngumu bana, hali ngumu, yani sio kwenye shingo au ingize kwenye mfuko basi. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast, usiingize mfukoni kila saa unatoa, kila saa unatoa. Fataq'uda maluman mahsura, utakuja kulaumika wewe na mwenye kuhuzunika. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema mtu ukiwa unatoa sana unajikokotea marafiki wabaya. Ukiwa mtoaji sana unajikokotea marafiki wabaya. Kwa nini? Kwa sababu watakupenda watu wote. Ukiwa unatoa sana watu wote watakupenda, hata mtu anakuchukiaga, mtu anakuhusudu, atakujongelea. Tena wewe ni mbaya kwako maskini. Atachukua mambo mazuri yenye anaona kwako atayafunika, mabaya anatoa. Ataenda kusema vibaya. Ndio pale unasikia kuna wakati uko na mtu ni rafiki kweli, ni mtu wa karibu, lakini ukikuelezea jinsi anavyokusemaga, au ni mtu ambaye mkikutana anakuchekea sana, anakufurahia sana, Lakini watu wakikwambia yenye anakusemaga huyu mtu, wala huwezi ukaamini. Wewe mwenyewe unamsifu, unasema huyu mtu bana, katika marafiki zangu wakubwa, marafiki zangu wa karibu, huyu yumo, huyu yumo. Watu waje kuambia bana, huyu yumo kweli huyu, ushachunguza vizuri huyu, mbona amekusema kadha wa kadha wa kadha, mnamsemea uongo bana, mnatuchonganisha, mnatuhusudu. Wewe chunguza vizuri, ni kwa sababu ya ile neema yako. Ile neema yako ndio ilileta marafiki kama hao, marafiki wabaya. Siku yote utaonaga adui yako anajua mambo yako mazuri mazito ambayo umeyaficha kweli, umeyaikalia, adui yako anayajua, basi ujue rafiki yako pia ni rafiki ya adui yako. Imamu Ibn Uthaymeen yuko na nasaha nzuri, lakini kabla Imamu Ibn Uthaymeen nasaha yake ninukuu maneno ya Imamu Shafi, anasema eti annasu fi zamanin iqbali kashajara, watu wanaishi kama miti, wanaishi kama gisi watu wanaishi na miti. Annasu fi zamani iqbali kashajara wannasu hawlahu ma damat thamara, watu wanakuwa pembezoni mwa mti ukiwa na matunda. Wannasu hawlahu ma damat thamara, mti ukiwa na matunda watu wanakuwa wanajaa pembezoni mwa mti. Na wewe ukiwa uko na uwezo mashaallah, utakuwa na marafiki wengi, uko kwenye hali nzuri, watu wengi, utakuwa na wapambe wengi. Lakini je, wote wanakupenda? Je, wote ni mukhlisin? Je, wote ni wa kweli? Ibn Uthaymeen anakupa jambo, anakwambia Falmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Allah kwenye Qur'ani anasema wanafiki wa kiume na wa kike wao kwa wao, lakini waaminifu waume kwa wake ni marafiki. Kwa nini Allah kusema na wanafiki wao kwa wao wa kiume na wa kike na wanafiki? Anasema lakin la wilayata li ba'dihim ala ba'd, kwa sababu wanafiki huwa wapendani, hawana urafiki, bal hum a'da'u illa fil gharadi alladhi yattafiquna alayhi. Wanafiki ni maadui isipokuwa kwenye jambo ambalo wamewafikiana. Yani mathalan mtu anakuchukia ni adui yako, lakini kuna jambo unalo analitaka, mathalan pesa, mathalan kuna uwezo fulani unao, au kuna jambo fulani unalo, anakujongelea. Kwa nini? Kwa sababu ya hilo jambo. Na anakuwa rafiki, mnatembea naye, mnakula naye, labda mnaweza mkala naye kwa sababu hilo jambo. Thumma innal munafiqina la yansarifu ba'dhuhum ba'dha wal mu'minuna awliya'u yansuru ba'dhuhum ba'dha fi ghaibatihi wa hudurihi. Kisha wanafiki huwa hawasaidiani wao kwa wao. Walmu'minuna awliya yansuru ba'dhuhum ba'dan fi ghaibatihi wa hudurihi, lakini waaminifu ni ndugu, wananusuriana wao kwa wao, uwe haupo uwe upo. Ukitaka kujua mwaminifu ambaye anakuamini ni yule mwenye anakunusuru upo na haupo. Walaysa akhi man waddani wa huwa hadiru walakin akhi man waddani wa huwa ghaibu, mshairi min baadhi. Ndugu yako sio yule mwenye kukupenda upo, ndugu yako ni yule mwenye kukupenda haupo, anakunusuru anakutetea haupo. Wa ala hadha fa innahu yajibu ala al-insani an yanzura fi nafsihi hal huwa nasirun li akhihi ghaiban wa mashhada wala yansuruhu illa fi mashhadihi thumma yaakulu lahmahu fi ghaibatihi. Ibn Uthaymeen anasema kila mtu aanze kujichunguza. Ananasihi mimi mzungumzaji, wewe mwenye kunisikia, kila mtu aanze kujichunguza. Je, wewe na ndugu yako mnaishiaje? Unamnusuru hayupo na yupo, au akiwepo ndo unamnusuru, unamchekea, unamfurahia, unamuonesha meupe, lakini kama hayupo unakula nyama zake. In kana kadhalika fahuwa mushbih lilmunafiqina wa ba'id min almu'minin. Ukiwa uko hivyo na ndugu yako, basi wewe unafanana na wanafiki, uko mbali na waaminifu. Lianna almu'minina ba'dhuhum awliya'u ba'd, kwa sababu waaminifu wao kwa wao ni marafiki, wanapendana. Sheikh, we mtu yoyote utaonaga unamnafikia, mkiwa pamoja naye unafurahi, unasema mazuri, unamsifu, lakini akiwa hayupo unamchafua. Basi jitenge naye tu moja kwa moja, kwa sababu uko unamfanyia unafiki, kwa sababu uko unamnafikia. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema yudafi' ba'dhum an ba'd wa ya'thuru ba'dhum ba'd, waaminifu wanakuwa wanadafiana, maana wanakuwa wanasaidiana. Akiwa sehemu, akiwa kwenye kikao na kusema vibaya, anakutetea, na akisikia jambo ulifanya kweli ni kosa umefanya, anataka anakutafutia udhuru, labda wewe kila siku unamsemea. Naam, ndo waaminifu hivyo. Allah ametuachia kwenye Qur'ani akasema, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minun walmu'minatu bi anfusihim khayra. Kawaida waaminifu kwa waaminifu wakisikia jambo libaya kwa mwenzao wanamzania kheri, wayaltamisu lahu al'udhr. Sikia Ibn Uthaymeen, kila siku mtafutie udhuru ndugu yako Muislamu ukiwa kwenye kikao ambacho anamsema vibaya. Wala yuhibbu an yanalahu shay, usikubali ndugu yako mwaminifu aguswe na lolote. Wa amma almunafiquna fahum bilaks, ama wanafiki wako kinyume na hivyo. Fafatish qalbaka, anza kutafuta roho yako wewe na rafiki yako ambaye mnaamiliana naye. Anta min haulai am min haulai, wewe uko aje na rafiki yako akiwa hayupo, uko katika wanafiki au waaminifu? Hal anta waliyu li akhika tunasiruhu wa tawaddu alla yamassahu su au bilaks. Je, wewe ni rafiki kabisa mpenzi wa ndugu yako, unamnusuru na unatamani asiguswe na libaya lolote, au wewe sivyo, unatamani ndugu yako aguswe na libaya? Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, hii ni nasaha dhahabia, ni nasaha ya dhahabu ya Imam Ibn Jauzi akimalizia malizia kitabu chake. Inabidi tuishi vizuri na wenzetu waaminifu. Inabidi ukiwa karibu na mtu, ukimuonesha mtu upendo, yupo, ukamsifu kama mimi nakupendaga sana, na hata kama hayupo onesha kama unampenda. Hivyo ndio gisi waaminifu wanavyoishi. Allah kawasifu almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waaminifu wa kiume wa kike, baadhi yako baadhi yao wanapendana. Sheikh, ndio mapenzi. Mapenzi ni yale ambayo yupo na hayupo. Ama yule mtu unampenda yupo hayupo, sio wewe tena, sio yule, basi wewe unakuwa na sifa ya unafiki.
Badilika. Allahumma tu ikiwa kama ni yule mtu ambaye unachelea shari yake.